Sema wazazi wake, yani mtu amefiliwa na wazazi wake, lakini swala alivyouliza yeye ni kwa ataka hizi ibada anazofanya ndani ya Ramadhani, saumu yake ya Ramadhani, Qur'ani anaosoma, sadaka anazozitoa, thawabu zote ziwafikie nani? Wazee. Je, yafaa? Tutakwambia kunao ambao zafaa, kuna ambazo hazifai. Ambao haifai ni faradhi. Faradhi huwezi kumtunukia mwendani wako. Saumu ni faradhi kwako wewe, wewe mwenyewe huyaipata atakumpa mtu, umefahamu? Lakini watakufuturisha thawabu zimfikie mzazi, bora. Umefahamu? Wataka kuswali sunna zimfikie mzazi, sawa. Wataka kuleta dhikri zimfikie mzazi, sawa. Wataka kusoma Qur'ani imfikie mzazi, sawa. Lakini cha faradhi chochote ukikifanya huwezi kumpa mzazi. Yaani ya dhuhuri ya leo ya babangu, mwanzo si uipate wewe. Lakini kitu kizuri cha kuwafanyia maiti ni sadaka. Ndio kitu kizuri cha kuwafanyia maiti ni sadaka, na ndio kitu ambacho kwamba mwenyewe maiti hukiomba. Mtu akifa haombi kingine, humwambia Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin, wewe watakufanya nini? Fa asaddaka, yeye mwenyewe ataka kutoa. Kwa hiyo yeye kama yeye alikuwa hai angetamani atoe nini? Mbona hamunijibu? Kama yeye alikuwa hai angetamani atoe nini? Basi na wewe leo Ahmad, mtolee mamako sadaka. Tuwatoleeni sadaka, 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 toleeni. Na haswa sasa sadaka nzuri ni kumfuturisha mtu, na futari nzuri ni nini? Basi. Sasa ameuliza, je, ikiwa mzazi ndio sababu ya mimi kujua kama kujua kutoa darasa, kujua kufunga, kujua nini, atapata thawabu zake. Man dalla ala khairin fa adalu ala alkhairi kafailihi. Ukimfundisha mtu kitu, jamanini, nyi wafundisheni vijana zenu tu kuwa wabunge, kuwa maseneta, kuwa nini. Wale wafundisha vijana zao kuhifadhi Qurani, fana alayki kufa kuna break. Utaona faida yake, utaona raha yake. Wewe una mwanao mashallah, ndio wafundisha watu dini, ndio watolea watu madarasa, ndio waswalisha watu tarawehe. Tofauti kubwa na kuona mwanao wewe, si kataa, pengine wewe na pia umemfundisha mwanao daktari ule huwasaidia watu. Kama zamani madaktari wa zamani ilikuwa daktari waweza kumuona ndiani ukamwambia dokta, mimi nasikia nini, nenda kafanya kadha. Lakini sasa ukimuuliza ndiani akwambia ndo ofisini, maana yake akikujibu amekosa za ofisi. Lakini ukampata daktari hata ndiani waweza kumuuliza akakujibu. Sadaka si sadaka ile, yeye apata thawabu na mzazi wake pata thawabu. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba kitakuwa na manufaa, wewe utafanya kunufaisha watu, wewe utapata thawabu, na ule alokuwa ni sababu ya wewe kukijua kile kitu pia atapata thawabu, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a. Subhanallah, thawabu kamili na yeye kamili, hakuna kupawa percentage ile ile. Wewe ukiniuzia bidhaa yangu mimi sitokupa faida kama unataka kupata mimi, nitakugawanyia katika ile faida, ila kwa Mungu faida wewe utakao kupata na ule alokufundisha ni ile ile na ule na ule. Haja manini huyu mtume faida ngapi uzipata? Salie mtume. Ikiwa wewe umemfundisha kijana chako percentage sawa sawa, na yeye amefundishwa na yeye amefundishwa, na sote tumefundishwa na nani? Ana percentage ngapi? Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. He, fikiria hizo ma percentage atakayopata, subhanallah. Ha, sasa na wewe ufundishe watu maovu, wewe hujui kutongoza, ndio nimekufundisha. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na kufundishana mabaya. Naam.